Bwana, weekend hii ya tarehe 18 na tarehe 19 Januari ilikuwa ni weekend moja ndefu sana, lakini pia nzito kwa ajili ya mkutano mkuu ambao ulifanyika pale jijini Dodoma, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wenyewe wanaoita mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao lengo kubwa ilikuwa ni kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, lakini pia ulikuwa na ajenda nyingi ikiwemo ya kupitisha jina la mgombea urais Tanzania Bara, lakini pia kule visiwani, lakini pia hata makamu mwenyekiti makamu sijui tuiekeje, tuseme mgombea mwenza naye pia jina lake likapatikana pale, ambapo kwa upande wa Tanzania Bara Rais Samia atagombea kwa kipindi kingine, lakini makamu wake ama tunasema mgombea mwenza wake atakuwa ni Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini kwa kule Zanzibar Hussein Ali Mwinyi atarudi tena kugombea kwa kipindi kingine. Hayo ni miongoni mwa mambo tu yaliyojiri kwenye mkutano mkuu ambao ulikuwa ni maalum kabisa wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika pale Dodoma JK Convention ama Jakaya Kikwete Convention Center. Sasa miongoni mwa, kumbuka kwamba ule mkutano ulikusanya watu wengi sana. So miongoni mwa sura ambazo zimeonekana pale ni Januari Makamba ambaye baada ya kutenguliwa uwaziri wa mambo ya nje alikuwa yupo kimya sana, lakini kwenye mkutano mkuu alionekana. Lakini pia alionekana Nape Nnauye ambaye naye alitenguliwa. Alikumbuka Nape Nnauye alikuwa ni waziri wa habari na lakini pia akatenguliwa, lakini ni miongoni mwa sura ambazo zimeonekana pale kwenye mkutano. Sasa Januari Makamba amezungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni pamoja na kusifia ubora wa mkutano ulivyofanyika, lakini pia sifa nyingi amemwagia makamu mwenyekiti ambaye ameteuliwa, namzungumzia Wasira, Stephen Wasira. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Januari Makamba wakati akizungumza na waandishi wa habari, amezungumza kwamba Stephen Wasira ni kweli umri umeenda, lakini kwa nafasi ambayo ameenda kupewa anafaa kukaa pale, kwa sababu si nafasi ambayo ni ngumu sana, yani si nafasi ya heka heka, yani sio nafasi ya mikiki mikiki sana kama kuwa katibu wa chama. Akaendelea kwa kusema kwamba endapo kama Stephen Wasira angeteuliwa kuwa katibu wa chama, hapo lazima angejiuliza kuna kitu gani kinachoendelea, kwa sababu ni nafasi ngumu sana ambayo ni nafasi ya kiutendaji zaidi, nafasi ambayo inamfanya mtu awe bize muda wote. Kwa hiyo kwa umri wake asingeweza kwenda kuifanya, lakini kwa nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara, amesema wajumbe wamefanya jambo sahihi kumchagua Stephen Wasira kulingana na uzoefu wake, kukijua chama, lakini pia ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana vinavyohusiana na Chama cha Mapinduzi pamoja na siasa ya Tanzania. Kwa hiyo ni kama amemwagia sifa nyingi sana Stephen Wasira kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM.
Na tumepokea taarifa za mtendaji. Yote hayo ni mambo makubwa. Kwa hiyo kwa maana ya maudhui ya mkutano huu, ajenda zimepangwa vizuri, mambo yote hayo ni muhimu, kwa sababu mnapoenda kwenye uchaguzi lazima safu za uongozi wa chama ngazi ya juu ziwe zimejaa, na kwa sababu kulikuwa na pengo pale la makamu mwenyekiti, na kikatiba makamu mwenyekiti achaguliwe, lazima achaguliwe na mkutano huu. Kwa hiyo ilikuwa lazima tukae tupendekeze sisi wajumbe wa NEC kwa mkutano huu na kura zipigwe. Kwa hiyo tumekaa leo asubuhi, mimi ni mjumbe wa halmashauri ya taifa, na tumetafakari na tumepokea mapendekezo ya mwenyekiti wetu na tumeleta kwenye mkutano mkuu huu sisi kama wajumbe wa NEC kwamba mzee wetu, kada wetu, kiongozi wetu mzee Stephen Masato Wasira ndo awe makamu wetu wa mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu ambao sasa ndo unakamilika, tutakuwa tumekamilisha safu ya uongozi wa juu wa chama chetu. Alafu kama unafahamu, moja ya kazi za halmashauri ya taifa ni kusimamia uendeshaji na utekelezaji wa shughuli za chama za kila siku. Kikao kikubwa kabisa kikatiba chama chetu ni mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu unakutana mara moja kila baada ya miaka 5, na katikati kuna mkutano mwingine mmoja maalum kama kuna uchaguzi. Kwa hiyo mkutano mkuu kwa mantiki ya katiba yetu unachagua miongoni mwake, unatengeneza kamati ya kufanya kazi kwa niaba yake, na kamati hiyo inaitwa National Executive Committee, yani NEC. Kwa hiyo sasa NEC lazima iripoti kwenye huu mkutano kazi zilizofanyika katika kila kipindi. Hiyo ni mahitaji ya katiba. Kwa Leo pia kazi moja muhimu ya kikatiba imefanywa ya kupokea utekelezaji wa kazi za chama. Kingine ni kwamba mkutano huu ndio unaopitisha ilani yetu, mkutano mkuu. Sababu tunapotengeneza ilani lazima ipitishwe na mkutano mkuu. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani lazima pia upokelewe na mkutano mkuu kikatiba. Kwa hilo pia litafanyika kwa kesho. Kwa mkutano huu kama anavyoeleza ni mkutano muhimu, lakini ukiondoa maudhui hata hamasa. Unajua tunapoelekea katika uchaguzi, unaona jinsi wana CCM walivyohamasika, jinsi mkutano ulivyoandaliwa vizuri, jinsi ambavyo katika kipindi hiki cha miaka 4 sasa ya uongozi wa rais wetu mpya na mwenyekiti wetu mpya, jinsi ambavyo chama kimeimarika, ilani imetekelezwa vizuri na kwa ukamilifu, na kuna matumaini makubwa sana, sio tu ya ushindi bali ya ustawi wa Watanzania na maendeleo yao. Kwa hiyo ni wakati wa furaha kwa wana CCM. Ni mkutano ni muhimu, lakini pembezoni mwa mkutano ni sherehe vile vile, kwamba nchi yetu ina amani, ina usalama, inaongozwa vizuri, na Watanzania wana matumaini makubwa ya ustawi wao chini ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, tumejua kwamba itikadi ya Mheshimiwa Rais imekuwa ni kuchagua vijana zaidi, na Chama cha Mapinduzi kimeamini vijana wengi kwenye nafasi mbalimbali kwenye serikali pia kwenye chama pia. Na kwenye uchaguzi huu wa makamu mwenyekiti kuna majina kadha wa kadha ya vijana yamekuwa yakitajwa kwenye rumors, lakini jina limekuja la Mzee Wasira ambaye tayari ameshastaafu kazi za kisiasa, ametangaza mwenyewe kustaafu. Hii imesababishwa na nini?
Kwanza ni muhimu kujua historia ya na muktadha wa chama chetu. Sisi baada ya katiba mpya, baada ya kuundwa kwa chama chetu mwaka 77 na mabadiliko makubwa yaliyofanyika mwaka 82 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambapo kukaundwa nafasi ya katibu mkuu wa chama, kwa sababu kabla ya 82 CCM ilikuwa haina katibu mkuu wa chama, ilikuwa inaitwa katibu mtendaji mkuu. Na ukitaka rudi kwenye historia utazame makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 82 na makamu wenye viti wa Chama cha Mapinduzi tangu wakati ule. Katibu mkuu wa CCM alikuwa wa kwanza alikuwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Baadaye akaja akawa Horace Kolimba, akaja akawa Gama, akawa Mzee Mangula, baadaye akawa Yusuf Makamba, baadaye akawa Kinana, baadaye akawa Bashiru Chongolo, na sasa Comrade Nchimbi. Sasa rudi angalia makamu wenye viti na angalia profile yao kiumri.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Mzee John Malecela, Mzee Pius Msekwa, Mzee Rashid Mfaume Kawawa baada ya kuwa katibu mkuu, Mzee Pius Msekwa baada ya kuwa katibu mtendaji zamani na baada ya kuwa spika na kustaafu ndo akaja akawa makamu mwenyekiti.
Ndio.
Mzee Kinana mwenyewe, hebu niambie profile kiumri ya nafasi ya makamu mwenyekiti huwa ni ipi?
Wote wanakuwa na umri mkubwa. Kwa nini?
Naam. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kilichofanyika sio cha ajabu.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Ila kwa nini?
Kwa sababu ya mlolongo na wa nafasi hiyo.
Okay.
Kwa sababu majukumu ya nafasi ya makamu mwenyekiti kwa katiba yetu ni mahususi. Sawa? Ni kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi uendeshaji wa shughuli za chama. Utendaji upo kwa nani? Katibu mkuu na sekretari.
Kwa katiba. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Makamu mwenyekiti ni kusimamia kamati ya maadili, kwa mfano, kwa mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili ya chama, kumsaidia mwenyekiti kuendesha vikao, kusuluhisha migogoro, kuingilia kwenye siasa kama kuna changamoto hapa na pale, na kueneza siasa za kitaifa. Kwa hiyo sio kazi ya kubeba zege kabisa. Ingekuwa labda Mzee Wasira amekuwa leo katibu mkuu wa chama, tungeweza kusema jamani, nini kinaendelea? Lakini umri wake na profile ya kazi ya makamu mwenyekiti, na ukiangalia nyuma kwenye historia ni sahihi kabisa.